Chit Chat with Holiness.
It's another beautiful day, my beautiful people, na siku ya leo your presenter Holiness siko peke yangu. Leo ni mambo ya ara tu. Ukisikia neno ara chuga, mambo ni yente yente, mambo yetu yetu. Hapa anamzungumzia si mwingine bali ni Dogo Janja. Mambo vipi?
Fresh kabisa, good kabisa.
Freshi? Ujazo?
Na hema na kupumua vizuri.
Nasikia wazee wa chuga nyie sio romantic kabisa. Inakuwaje hiyo?
Sisi tuko very romantic, lakini mpaka ukihakikisha ni kitu wako.
Sasa inakuwaje unaongea na demu wako unaambia oya ni aje, chali, sijui nini, mambo yanakuwaje?
Ah, mamna, unajua wana majina yao. Mamilo, la mama, yani wana majina yao yani ndio.
Mamilo. Ehe. Kwa hiyo shemeji yetu tunamuitaga nani?
Hmm?
Baby, baby mama.
Mi niko very romantic. Mi kwenye haya maswala sina uchuga kabisa.
Umekuwa ukifanya movements nyingi, unazunguka huku na kule, huoga unamchukua unaenda naye ama huoga unafanyaga peke yako?
Yeah. Mara nyingi unakuta labda tuna spend muda mwingi pia pamoja.
Okay.
Yes. Kwa mfano labda nikisafiri, labda nikiwa labda na kazi, kama akiwa free anaweza kuja. Na kama pia na yeye akiwa na kazi, nikiwa free, tunasapotiana sana.
Tangia uanze maisha yako ya mahusiano, ni maamuzi gani ambayo ushawahi kuyafanya na ukayajutia mpaka kesho?
Sidhani.
Hujawahi?
Sijawahi kuwa na vitu ambavyo najutia. Mimi ni mtu ambaye na enjoy moment.
Okay.
Yaani maisha yangu mimi ni moments na enjoy kila moment ambayo inatokea. So ikitokea kama ni ya kuregret, haiwezi kuwa na majuto ambayo naweza nikasema nimefikia hatua ya, especially kwenye mambo ya mahusiano. Mimi sio mtu wa makashikashi, sio mtu wa matashtiti.
Okay.
Sina mambo mengi ya.
Katika hizo moments ambazo umezienjoy, I'm so sure kuna ile moment ambayo imeacha historia katika maisha yako.
Yeah.
What is the moment?
Moment ambayo imeacha historia kwenye maisha yangu, kwenye mambo ya mahusiano. Nina moments nyingi.
Nataka moja ambayo ime take over, ni moja ambayo ni kubwa kuliko.
Nina moments nyingi sana. Na
Iseme tu hiyo ambayo ipo kwenye akili yako sasa hivi. Just be free.
Nimesha kumfanyia mpenzi wangu surprise kwenye wakati tuko safarini, tulikuwa tuna record zile clips zetu nini nini nini.
Yeah.
So the day tuko kwenye boat, akawa unajua kwenye zile screen zile, akawa anaona zile clips kawa zinapita.
Okay.
Yes, zile clips kawa zinapita. Hiyo ni nakwambia ni muda kidogo.
Okay.
Achana na hizi za mabango sasa hii.
The mabango.
Mimi nakwambia yeye ni kwenye screen pale. Wow, Na nakumbuka ilikuwa ni engagement, nilikuwa nampiga ring.
Wow.
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Queen Lina.
Aquilina.
Yeah, Queen Lina.
Queen Lin.
Yeah.
Okay, naye ni mtu wa Arachuga.
Yeah.
Okay. Mlikutana wapi na Queen Lin?
Ni moments tu za maisha. Unajua binadamu kutana kwenye njia nyingi sana. Njia nyingi. Na sisi tulikutana katika njia ya urafiki. Tulianzia sana urafiki.
Okay.
Yes. So hata ilipokuja kutokea kuwa wapenzi, hakuna mtu ambaye alikuwa ameplan kwamba itakuwa hivyo.
Okay. Siku hizi wanakuita tajiri, mtu mkubwa, boss kubwa.
Hapana, hapana, hapana. Nimluka shida tu mimi.
Wewe ni tajiri mkubwa.
Nimluka shida.
Ni kitambo kidogo hujaachia ngoma.
Yeah.
What is behind? Nini shida hapo?
Sasa tumeachia hii hapa Mr. Kuweza, lakini kabla Mr. Kuweza tulikuwa kidogo tume step back.
Okay.
Tulikuwa tunafanya vitu vya kijamii sana.
Okay.
Yes, vitu vya kijamii. Unajua sisi kama mimi na associate na watu tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti. Especially ukiangalia paka watu wa Gavo huko. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya ambavyo ukitoa nje ya muziki unakuta tupo yani tu.
Okay.
Yes.
Apart from music, una biashara gani nyingine ambayo unaifanya ambayo inakusaidia kupata pesa?
Na vibiashara vyangu alhamdulillah vinanifanya sizaliliki wala sichoreki mjini Dar es Salaam.
Biashara gani?
Okay.
Yeah.
Biashara gani hivi tuvijue?
Vibiashara.
Vipi sasa?
Vibiashara, unajua vitu ambavyo vinaweza kukuwekea uadui kirahisi ni watu kukujua.
Okay.
Ukiwaga watu wakujua mnaga mwenye time na wewe utakufurahiaga fala wao. So mimi niko kwenye kundi la boya wao niko. Yeah.
Katika maisha yako ya muziki ni siku gani ama ni wakati gani ambayo ulipata disappointment ukiwa stejini?
Disappointment mimi kwa stejini sijawahi kukutana nao, lakini kwa mimi ambayo nisha kuiona nilishuhudiaga kuna msanii alipigwa kopo mbele yangu afu nilikuwa namkubali, sema tu iliendaga Arusha hiyo show. Afu msanii mimi nilikuwa namkubali tu ni mnoma, lakini tu kisa anaimba afu Arusha ilikuwa mambo ya hip hop.
Okay.
Alikulaga machupa yani. Say. Kwa hiyo nilikuwa disappointed, mwisho wa siku watu hawasupport muziki mzuri. Arusha ni sehemu ambayo achana na yao maneno unasikia, Arusha ni sehemu salama sana. Ni sehemu tulivu. Unaona sasa hivi ukiangalia hata utalii wetu umerudi sana. Unajua sasa hivi Arusha hoteli yenyewe hoteli zimepanda, ni mavitu, yani mavitu yamekuwa, yani watu sasa hivi ni wana mashavu. Yaani watu wana mashavu. Kwa hiyo ni tofauti na watu wanavyoaminishana. Arusha sasa hivi kuna amani. Unaweza ukapita Ngarenaro saa 4 usiku ukaandika message fresh kabisa na mguu yani na simu isiende.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana streets ambazo mnaishi kuna streets ambazo ukipita simu inaweza ikapita, lakini kuna simu nyingine simu haiwezi kupita.
Ndio nakwambia ni sasa hivi pamekaa salama sana, yani hadi Ngarenaro sehemu ambazo zilikuwaga zimekaa yani kikora, lakini sasa hivi watu wameelimika, watu wamekuwa, watu wanatafuta hela, watu wanajishughulisha.
Okay.
Yeah.
Okay, speaking of the family.
Yeah.
Familia yako ina mchango gani kwenye muziki wako?
Familia yangu ina mchango mkubwa sana. Sana, kwa sababu nisingepata go ahead ya family basi huenda hata nisingekuwa hapa.
Okay.
Yeah.
Ulishapata disappointment kutoka kwa marafiki zako?
Hizo zinatokeaga labda sometimes unakuta hujatoa ngoma. Kuna kipindi nilikaa almost 4 years sijaachia nyimbo. Of course nikutana nazo, nakutana na huyu kusema huko.
Okay.
So inakusaidia pia kujua kala za watu.
Okay.
Yes.
Kwamba true colors za watu.
Yes.
Speaking of, kuna moja kati ya interview nishawahi kusikia kwenye harusi yako na ex wako mmoja, watu hawakuruhusiwa kuchukua video yoyote wala pictures. What happened? Nini kilipelekea wewe kutoa hiyo tangazo kwamba mtu yoyote hataruhusiwa kuchukua picha wala video?
Kwa sababu ilikuwa ni privacy.
Privacy.
Yes.
Why her? Kwa nini yeye?
Ilikuwa privacy kwa sababu hata zile picha saa hiyo saa zile watu wangezitoa. Naamini kila mtu angeona ingekuwa hii drama tu.
Okay.
Hii movie. Na ndio maana hata zilikuja kutoka baada ya muda sana na watu wakaendelea kuona hivyo. So hazikuwa na maana kwao, ila zilikuwa zina maana kwa wanandoa.
Ikatokea kurudiana na Irene sasa hivi.
Maisha unajua mwisho wa siku lazima umove on, eh?
Okay.
Lazima umove on na kila sehemu unapopita unapita na unaondoka kwa wema na kuna cha kujifunza na mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo kama maisha lazima yaendelee, tulisha move on. So, yeah.
Unajiaminisha nini kwa mpenzi wako sasa hizi uko huku na alafu yeye yuko mbali na wewe?
Always. Unajua kuku mwenye kamba mguuni anatembelea sana majirani.
Okay.
Lakini kuku ambaye hana kamba, yani fugo tu, lakini kaza yake nyumbani hapo.
Ulishawahi kufumania au kufumaniwa?
Mimi sijawahi kufumania wala kufumaniwa.
Na unaamini kwamba huchitiwi?
Hayo maswala ni mengine sana. Unajua kwa sababu unajua kwenye swala la nafsi na moyo. Unajua moyo ni kiza kinene sana.
Okay.
Unajua kwa sababu hata kwenye maisha tu ya kawaida hana alama binadamu anayekuja kukuhukumu, yani anayekuja leo kukutenda wewe, hana alama. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi naamini kuishi katika wema tu. Kuishi katika wema. Unajua ushawahi kuwa mwema kwa mtu kana kwamba ikitokea kitaka kufanya kitu kibaya anajishtukia.
Okay.
Jamani, namkosea.
Inakuwaje?
Amelala saizi.
Okay.
Inapiga samba salt huko. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya vikaweza kumfanya, kuna ubinadamu unaweza kumtengenezea mtu.
Hapo una cheni ina kama kibastola, like what is behind hiyo kitu?
Yeah. Ama mambo muziki tu haya.
Muziki na bastola.
Maswag.
Na swag.
Maswag hii hapa hii.
Hiki kidani kanipa zawadi. Chali yangu mmoja kanipa jana tena.
No.
Nimsikilizisha ngoma yangu fulani hivi haijatoka, ni kali, akaniambia mwanangu kali sana. Unajua sisi waga ni watu wa kublessiana sana. Yeah.
Ulishia kufikiria kumpiga chuma mtu?
Hapana, si navyogopa sana hivi vitu.
Ushia kupiga mwanamke?
Mimi sijawahi kupiga mwanamke. Ngumu sana. Ngumu, ngumu, ngumu mno. Ngumu sana. Yaani ngumu sana kupiga mwanamke. Unajua sawa, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa chozi la mwanamke.
Okay.
Babangu amesha kuniambia hilo chozi linaweza kufunga riziki, linaweza kufungia vitu kibao sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu vinaepukika.
Nataka kumtambua Dogo Janja wa mtaani ni Dogo Janja wa aina gani?
Dogo Janja ambaye hana kwere. Ni chalii tu ambaye ukikutana naye ma street hana kwere. Anashuka kokote, ana bang na yoyote, anakaa kokote, anakula kitu wote.
Umezungumzia hujafanya mziki kwa muda mrefu, ukasema ulikuwa unafanya shughuli nyingine mbalimbali, lakini kama msanii ambaye unategemea sana mziki wako kwenye kupata pesa, huoni kama kuna jinsi ambavyo inadidimiza wale management au managers?
Yaani kuna kutegemea mziki, kuupa mziki kutegemea kunipa pesa ni kitu ambacho nakitegemea, lakini si pia mimi tu nikiimba ndo nipate niimbe mziki. Let's say miaka 30 huko au imetokea nimepata tatizo, siombei paa koromeo paa, siimbi tena. Mziki hauwezi kunipa hela. So inabidi nikae kwenye mziki, niweze kukaa kwenye baadhi ya vitu vya mziki ili mziki uendelee kunipa hela.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni for the future.
For the future.
Yeah.
Una pair ya viatu vingapi?
Mimi? Siwezi kuhesabu ila na vitu vingi sana. Na nagawa sana viatu. Let's say kwa mfano naweza nikavaa kiatu nikasahau. Ngoja kwamba kukirudia labda ni hata miaka miwili mitatu.
Miaka miwili.
Yes.
Una ndugu zako, wadogo zako ambao wanakuangalia kama
Nagawa sana viatu. Nagawa sio viatu tu, nguo, si nini. Kwa sababu ni mara chache. Sasa kama hii hapa mpaka unikute nayo tena ni nini?
Wadogo zako wangapi?
Amekuwa tu wa mwisho. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio unadeka nyumbani nini?
Last born. Nilikuwa na mdogo wangu of course, lakini Mungu alimpenda zaidi.
Okay. Ni kitu gani kikubwa ambacho ushawahi kumfanyia mamako?
Kitu kikubwa ambacho nimeshawahi kumfanyia mamangu ni najitahidi tu akuwe na furaha, asikuwe yule mwanamke ambaye anasema mume wangu angekuwepo hiki kisingi hii mume wangu ange. Tunajitahidi kuitoa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kumpa furaha. Asikuwe na mawazo madogo madogo. Nilibahatika kumjengea mamangu mwaka 2017 mwanzoni. Nakumbuka alihamia mwezi wa 4, mwezi wa Ramadhani ndo alikuwa anaingia, kwa alianza kufungia mule ndani. Kwa alikuwa kila akipiga dua ananiombea mule ndani. Kwa hiyo kwa mimi najitahidi sana kumtunza mzazi, yani najitahidi sana, yani sana. Sana.
Was it a surprise ama alikuwa anajua kwamba mwanangu ananijengea nyumba?
Unajua alikuwa yuko Eda.
Okay.
Alikuwa yuko Eda, Eda yake ndo alikuwa anaisha mwezi wa 4, ndo baba alikuwa amefariki. Kwa alikuwa na mawazo zile, alafu unajua tumetokea ile mitaa Uswahilini. Mtoto wao si msanii, dingi washavuta. Unajua sisi dingi alifariki, dingi yangu alikuwa hustler, alidedi lakini alikuwa amefariki tukiwa kwenye nyumba ya kupanga, chumba na varanda. Unaelewa? Zile nyumba zile ngara na hiyo. Ngarenaro. Kwa hiyo nilikuwa nasikia vile vitu vilikuwaga vinaniumiza. Unajua mimi hata wakati mama yangu amefariki alikuwa pale kwa anadaiwa kodi pale.
Oh.
Nakumbuka nikampa kodi, lakini huwezi amini watu walimpiga mjane.
Du.
Walimpiga mjane. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana sasa ndo nikaanza kukua, kujifunza, nikaona kumbe sometimes pia hata ukiona ni roli nzuri sana yani pia nalo tuishi tu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza tu kufocus na vitu vyangu vya msingi, ndo kama hivyo ukaona nikafocus sasa nimtoe mama yangu Ngarenaro nimpeleke kidogo sehemu fulani tulivu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo imekuwa ni baraka pia kubwa sana kwangu.
Maisha ya ustaa yamekuvurugia mahusiano yako na familia, ndugu labda?
Hapana. Unajua mimi hata kule kwetu mpaka leo kuna watu hawaaminiki, sababu mimi kuna mtu anaweza kukuta nimecheza naye utotoni, lakini ikitokea nikamuita, oh, aweke shingoni aje, ni majina yetu ya utotoni, ya utani, watu wameshakuwa wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo watu waga wakogo proud sana na mimi. Au chalia je badilikaga. Ya anabongaga hata bado vile vile bana.
Ai, ai, ai. Mimi nataka siku ya leo watu wajue thamani ya mzazi katika maisha. Nataka uambie watu baraka za mzazi zinakuwaje, kama wanaweza kufanya kitu kwa mzazi wakati wana nafasi waweze kufanya.
Kuna watu wanatamani hata wapate sekunde 5 tu mzazi arudi pa amwambie tu nisamee mama nakupenda, kapumzike. So unampata mama yako yuko mama ni mama, mzazi ni mzazi. Yaani hata awe na hali gani, awe yukoje, lakini huyo ndo mama yako, huyo ndo baba yako. Na unajua sisi tunajionaga wajanja, lakini wale wakikunja, wanakunja hadi mfukoni. Unaweza ukashangaa jua linawakia mfukoni. Aliwaki kokote ila linapiga kwenye mfuko tu. Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi, ndio maana tunaambiwa ni pepo yako ya duniani, pepo yako ya pili. So twende, huwezi kuipata pepo ya kwanza kama huwezi kuithamini pepo ya pili. Yeah.
Shukrani sana Dogo Janja.
Bless sana.
Kama mlivyoweza kumsikia Dogo Janja, mambo ndo kama hayo jamani, familia ni bless. Ukiweza kumbariki mama, ukiweza kumbariki baba ni blessings, unazidi kujiongezea baraka katika maisha yako. Baraka ndo kila kitu, lakini mzazi wako usimsahau. My name is Holiness, hii ni FMJ Media. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tuko naye Dogo Janja hapa, unaweza kumfuata kwenye YouTube channel yake.
Dogo Janja?
Yes, Dogo Janja. Nenda pale, pitia nyimbo zake kalikali, achia ma comment, subscribe, tuweze kusapotiana muziki wetu Tanzania uweze kwenda mbele. Sina la ziada siku ya leo, mpaka tena siku nyingine. Bye bye.
Chit Chat with Holiness.